Mara baada ya Iran kutia shaka ushiriki wake katika Kombe la Dunia 2026 kufuatia moto wa vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati, macho ya dunia yalielekezwa kwa hofu na taharuki, wengi wakijiuliza, je, siasa na silaha vitazima kabisa ndoto ya soka? Lakini katikati ya sintofahamu hiyo, sauti moja kutoka FIFA ilivunja ukimya, ikileta mwanga wa matumaini na kuzima tetesi zilizokuwa zikienea kwa kasi. Ndiyo, ni rais wa FIFA Gianni Infantino ameibuka na kauli nzito inayotikisa mjadala wa kimataifa, akithibitisha kuwa timu ya taifa ya Iran itashiriki katika mashindano hayo licha ya upepo mkali wa mvutano wa kisiasa unaovuma kati ya Iran na Marekani. Akizungumza Aprili 15, 2026 katika jukwaa la CNBC Invest in America Forum, Infantino amesisitiza kuwa soka linapaswa kubaki kuwa daraja la kuunganisha mataifa, si uwanja wa migogoro ya kisiasa. Infantino amesema Iran itakuja bila shaka, na tunafahamu kufikia wakati huo dunia itakuwa imetulia.
So
Is the Iranian team coming?
The Iranian team is coming for sure, yes. Yes.
No changes.
We hope that by then, of course, the situation will be a peaceful situation. As I said, that would definitely help. But Iran has to come, of course. They represent their people. They have qualified. The players want to play. I went to see them 2 weeks ago. They were having a training camp in Antalya, and I went to see them. They are actually quite a good team as well, and they really want to play, and they should play. Sports should be outside of politics. Now, okay, we don't live on the moon. We live on planet Earth. But if there is, how should I say it? If there is nobody else that believes in building bridges and in keeping them intact and together, well, we are doing that job.
Kauli hiyo imekuja wakati dunia ikiwa bado inashuhudia mvutano mkali unaohusisha Iran, Marekani pamoja na Israel, hali iliyozua maswali mengi kuhusu usalama wa timu na mustakabali wa ushiriki wao. Lakini nyuma ya pazia la kauli hii kuna simulizi pana zaidi, simulizi ya sintofahamu, taharuki na hatimaye maridhiano. Mnamo Machi 2026, mamlaka za soka nchini Iran zilishtua dunia baada ya kutoa kauli kuashiria kususia baadhi ya mechi za Kombe la Dunia, hasa zile zilizopangwa kuchezwa ndani ya Marekani. Hatua hiyo ilitokana na hofu kubwa ya kiusalama kufuatia mashambulizi ya kijeshi na kuongezeka kwa uhasama wa moja kwa moja kati ya mataifa hayo. Viongozi wa soka wa Iran walieleza wazi kuwa mazingira ya vita hayawezi kuruhusu wachezaji wao kusafiri kwa utulivu wala kushiriki mashindano katika ardhi wanayoiona kuwa hatarishi. Hata hivyo, Iran haikutangaza rasmi kujiondoa kabisa kwenye Kombe la Dunia 2026, bali ilisisitiza zaidi kususia mechi za Marekani, ikipendekeza ziweze kuhamishwa katika nchi washirika wa mashindano hayo kama Canada au Mexico. Sababu zilikuwa wazi: usalama wa wachezaji, changamoto za visa, pamoja na hali ya kisiasa iliyokuwa imefikia kiwango cha juu cha taharuki. Lakini kadri muda ulivyokwenda, msimamo huo ulianza kulegea. Ndani yake kulikuwa na shinikizo la kimataifa, lakini pia kulikuwa na sauti ya wachezaji wenyewe waliotaka kucheza, waliotaka kuiwakilisha nchi yao na waliotaka kutumia jukwaa la soka kuonyesha utu na uwezo wao mbele ya dunia. Hapo ndipo msimamo wa Iran ukabadilika taratibu kutoka kususia hadi kukubali kushiriki, huku mjadala ukibaki juu ya wapi hasa watacheza mechi zao. Infantino ameongeza uzito wa hoja hiyo kwa kueleza kuwa tayari amekutana na kikosi cha Iran mjini Antalya, Uturuki, na kushuhudia kiwango chao cha juu cha mchezo. Aliisifu timu hiyo kama yenye nidhamu, ari na kiu ya ushindani, sifa zinazoweza kuifanya kuwa moja ya timu zitakazovutia macho ya wengi katika mashindano hayo. Kwa mujibu wa ratiba, Iran inatarajiwa kucheza baadhi ya mechi zake katika majiji ya Inglewood na Seattle ndani ya Marekani. Hata hivyo, bado kuna mjadala unaoendelea kimya kimya kuhusu usalama, maandalizi ya kiulinzi pamoja na namna mashabiki watakavyopokea timu hiyo katika mazingira ya kisiasa yenye mvutano. Kombe la Dunia 2026 litakuwa la kihistoria, likifanyika kwa mara ya kwanza katika nchi tatu kwa pamoja, yaani Marekani, Kanada na Mexico, na pia ikihusisha timu 48 badala ya 32. Hii ni hatua kubwa ya kupanua ushindani na kutoa nafasi kubwa kwa mataifa mengi zaidi kushiriki, lakini pia inaleta changamoto mpya za kiusalama na uratibu, hasa katika nyakati za migogoro ya kimataifa. Bila shaka nawe ni mmoja ya watu ambao wanasubiria kwa hamu michezo ya Kombe la Dunia 2026. Mimi ni Justin Kosan, hii ni Rushuli TV.